Tupo Media, mtazamaji unaendelea kutufuatilia hivi sasa, na miongoni mwa habari zilizotufikia hivi punde ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali mapema hii leo, ikiwa ni pamoja na kumteua Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mkuu wa CHUO KIKUU cha Dar es Salaam Kansela kwa kipindi kingine cha miaka 6 kuanzia tarehe 17 Januari mwaka 2022. Vilevile amemteua Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Diplomasia CFR. Balozi Mwinyi ni naibu katibu mkuu mstaafu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Aidha, amemteua Balozi Begum Kaim Taji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Arusha International Conference Center AICC. Balozi Taji ni balozi mstaafu wa Tanzania Paris nchini Ufaransa. Teuzi hizi zimeanza tarehe 28 Disemba mwaka 2021. Vilevile amemteua Bwana Patience Kilanga Ntwina kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Bwana Ntwina alikuwa mkurugenzi idara ya Katiba na Ufuatiliaji wa Haki kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Na uteuzi huu umeanza tarehe 30 Disemba mwaka 2021. Naitwa Zena Kasim na hii ni Tupo Media Updates.